Jamaa, wifi mtu bado vichambo vinaendelea kwa wifi yake, sijui inaeleweka pia hapa. Yani yeye anaitwa Esma Platnumz, huyu hapa ni dada yake na Simba Diamond Platnumz, wifi ambaye anatajwa mara nyingi tu kwamba hajawahi kumkubali wifi yake. Yani da, sijai kukuelewa kabisa Zuchu. Huyu hapa bwana anaitwa Esma Platnumz, dada ambaye kwa vitendo ambavyo amekuwa akivifanya wengi wamekuwa wakidai hapo nyuma kwamba lengo lake yalikuwa anahitaji presenter kutokea Wasafi anaitwa Aaliyah aweze kuolewa na bwana Simba, lakini Simba kanasa kwa Zuhura na kujuza mengi ikiwemo kile ambacho ameshare na sisi kupitia Instagram yake kuhusiana na shepu ya Zuhura, shepu ya Zuchu. Lakini pia hili ni jambo ambalo limewahi kujitokeza way back ambapo shemeji yake Zuchu pia kakake na Diamond Platnumz anaitwa Romy Jons amewahi pia kuzungumzia kuhusiana na shepu ya Zuchu, especially maungo yake Zuchu sehemu za makalio na sehemu nyingine, wakidai kwamba da bwana shemeji umenyimwa kabisa hiyo sehemu. Sasa wifi mtu bwana leo karudia tena, lakini pia akatupostia picha yake ambayo inamuonyesha yeye akiwa na hilo jishepu ambalo amemnanga Zuchu, na kuna baadhi ya watu pia wanadai kwamba da, sasa wewe si ukaolewe na bro wako. Hizi hapa ni baadhi ya komenti chache ambazo mimi nimepata nafasi ya kupita nazo kupitia Instagram kwenye ukurasa wa dada yetu Esma Platnumz. Bila shaka uta enjoy na kujua kila kitu kupitia hapa hapa HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba na nikujuze tu kwamba hapa ni Disemba mwishoni kabisa, tunaimaliza tukiwa pamoja, lakini pia tunaianza pamoja 2023, tukiendelea kuenjoy pia na Hot Chamber. Kazi ni wako, niko hapa kukujuza kwa undani zaidi chochote ambacho natamani kukifahamu kutokea hapo Hot Chamber. Mimi na wish na natamani pia kama tungepata time ya kubonga pamoja, ukaniandikia pia maoni yako hapo down saa hii hapa, na wewe pia ukiwa ni mmoja kati ya wadau wachache ama wengi ambao wamepata nafasi hadimu kabisa ya kumaliza pia mwaka 2022, mwaka ambao ulikuwa na mambo kibao humo ndani, lakini wengi tumewapoteza na wachache pia bado wanaendelea kulisongesha gurudumu ya Mungu mengi, au vipi vipi bwana? Basi jamaa, tuendelee na dada yetu kipenzi anaitwa Esma, dada ambaye pia amefanikiwa kuivuka 2022 na kuupiga mwingi pia. Matukio ambayo ametuacha nayo Esma mwaka 2022 ni matukio ya kutosha tu, na sisi bado tumeendelea kuishi nayo. Na mwaka 2022 pia ndio mwaka ambao RJ the DJ kakake na Diamond Platnumz aliutumia vizuri tu kumzungumzia shemeji yake. Bana, Romy ni moja kati ya kaka zake Diamond Platnumz ambao mara nyingi wao hupenda kwenda guest na kitu chochote. Ni jamaa ambaye anapenda sana kuitania familia yake ya WCB linapokuja swala zima la jambo lolote bwana. Yeye ni jamaa ambaye huwa anawasha moto. Sijui unakumbuka vibwanga vyake, nimeshawahi kuvizungumzia sana kupitia hapa hapa Hot Chamber. Amewahi pia kwamba da shemeji, naona kama Kario ndio kabisa yani hakunaga. Naikumbuka vizuri hiyo hapo. Hatuwezi kuirudia, japo na wish kama ningerudia rudia matukio 2022 hivi tukaenda sawa, lakini so kesi, mimi najua umeenjoy mengi sana kutokea hapa hapa Hot Chamber. So cha kufanya, make sure una subscribe na kuendelea kuenjoy pia kupitia kodi za Hot Chamber. Bwana Esma Platnumz kupitia Instagram yake jana mida fulani hivi jioni jioni, kwa wale wadau ambao wamepata nafasi ya kuona taarifa ambayo inatembea sana Instagram, huenda umeona pia baadhi ya watu wakidai kwamba basi ishi na kakako, ukasema da, wabongo sisi kwa nini tunafanya hivi? Nilisikia pia mama yake Diamond alisema kwamba kama watu wanafikiria anaweza kumkataza Diamond Platnumz asimpende mwanamke yoyote, kama wanavyodai kwamba amemkataza asiwe na mahusiano na Zuchu, basi ampende mama yake, basi awe na mahusiano na mama yake, amoe mama yake. Hivi ndivyo alivyotujuza mama yetu bana. So yeye hana hiyo time ya kwanza kuzuia mahusiano ya mwanae bana. Dada yetu bana ametupostia Instagram pale moja kati ya memes ambapo ametujuza hivi kwamba eti kama hauna tako, yani kama hauna kalio du, Oi. Anasema kama una kalio usijaribu huu mchezo. Hapa pembeni kuna picha moja ya jamaa amebeba mwanamke mwenye makalio mazuri, amerudi nyuma kidogo akiwa amebeba kwa juu, lakini hapa chini mikono yake imetumika, makalio ya mwanamke huyu yametumika kama breki, ambapo yanazuia huyu mwanamke asislide kushuka chini. Sijui naeleweka pia. Hivyo so imesaidia haya makalio ya huyu mwanamke kidogo kumpa balance jamaa ya kumbeba huyu mwanamke bila kupata shida. So anadai kwamba kama hauna makalio, jamaa yako akijaribu huu mchezo utaslide tu, kwa sababu uko flat screen, na yeye ameposti picha yake ambayo inamuonyesha sehemu za nyuma zikiwa na makalio yake kidogo na vitu kama hizo hapo. Da, noma sana. Sasa sio kesi, usishangae kwa nini watu wanasema wanapenda kumwongelea Zuchu vibaya, ni kwa sababu kakake pia alizungumza kwamba Zuchu bwana, shemeji, kalio ndio umenyimwa kabisa. Sijajua kwa nini wamekuwa kidisi shape ya mrembo Zuchu wakati brother ndo kashapenda, kwani shingapi? Let me sign out bidai hapa. Endelea kuitazama Hot Chamber, yanaitwa Esma Platnumz dadake na Simba. Mimi nawe tutaonana baadaye.